Huenda ukawa una jambo lako ambalo unataka kulitimiza au una malengo yako ambayo unataka kutimiza. Leo nataka nikwambie kwamba hilo jambo lako au hilo lengo lako ambalo unataka kulitimiza, ukitaka ufanikiwe nalo unatakiwa ufanye hivi. Kwanza, liangalie lako au lengo lako ukubwa wake, lakini sasa livunje vunje lile jambo lako katika maeneo madogo madogo ambayo yanakuwa rahisi kuyafanyia kazi. Ukifanya hivyo, maanake ni kwamba unalifanya ile jambo lako ambalo lilikuwa kubwa linakuwa rahisi kutekelezeka, kwa sababu umelivunja katika sehemu ndogo ndogo ambazo ni rahisi kutekelezeka, na kwamba kila wakati utakuwa unafanya kipande kimoja, baada hapo unafanya kipande cha pili, baada hapo unafanya kipande kinachofuata hadi unakamilisha. Lakini ili uweze kutimiza lengo lako, inapaswa sasa kila siku utafute muda na uweze kujiuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, jana nilifanya nini? Hili ni swali ambalo unajiuliza kulingana na mpango ambao umeupanga kuufanya au kulingana na ndoto yako ambayo unataka kuitimiza. Sasa unaangalia yale mambo ambayo ulikuwa umefanya, unaanza kujiuliza kwamba jana nilifanya kitu gani? Na hicho kitu ambacho unajiuliza jana nilifanya nini kiwe kina uhusiano na ule mpango wako wa kuweza kutimiza ndoto yako. Ukishajiuliza hivyo, swali la pili ambalo unapaswa kujiuliza ni kwamba leo nitafanya nini? Leo nitafanya nini ni swali ambalo linaendana na kile kitu ambacho unataka kutimiza katika malengo yako. Hapa unaangalia zile kazi ambazo umezigawa katika sehemu ndogo ndogo ambazo ni rahisi kutekelezeka kwa wiki, labda kwa mwezi au kwa miezi mitatu. Kwa hiyo sasa kila siku unajiuliza leo nitafanya nini kinachohusiana na lile lengo ambalo nimejipangia. Inaweza kuwa ni vitu viwili au inaweza kuwa ni vitu vitatu au vitano ambavyo unafikiri kwamba hivi ni rahisi kuvifanyia kazi. Ukishajiuliza hivyo, unajiuliza swali la tatu. Je, ni vitu gani vinaweza kunikwamiza, kunisha kutimiza haya ambayo nimesema nitayafanya? Je, kuna vikwazo gani ambavyo vinaweza kujitokeza? Sasa unavyovizungumzia vikwazo ambavyo vinaweza kujitokeza, maana yake ni kwamba unaanza kuweka mikakati yako au mbinu ambazo zitaweza kukusaidia wewe vitokomeze vile vikwazo ili yale mambo yako matano ambayo unataka kufanya yaweze kutimia. Ukiwa unafanya, unajiuliza maswali kila siku, maana yake yatakusaidia wewe katika kutimiza lile lengo lako, lakini itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kufanya tathmini, kuweza kujua kwamba katika safari yako umefikia wapi. Natumaini umefurahia na kukaribisha uweze kusubscribe ili uweze kujifunza zaidi. Asante sana.